Naam, kisha naendelea swali namba 9. Iqra al-amthilata, soma mifano, thumma ajib an al-as'ilati al-atiya, jibu maswali yafuatayo. Mustamilan ad-dhamair, hali ya kutumia dhamiri, hali ya kutumia dhamiri. Kwa ameweka dhamiri hapo, kuna hu, hum, ha na hunna. Ameandika na pamoja araaita Hamidan, je, umemuona Hamid? Sema naam, ndiyo, raaituhu, natumia dhamiri hu, nimemuona. Mbili, araaita Hamidan wa Hishaman wa Aliyan, je, umemuona Hamid na Hisham na Ali? Wengi hao wanakuwa ni hum. Naam, raaituhum, ndio nimewaona wao. Namba tatu, araaiti Zainaba, hapa namwambia mwanamke, namuuliza mwanamke, araaiti Zainaba, je, umemuona Zainab? Naam, raaituha, ndio nimemuona. Raaituha, mwanamke. Namba nne, araaita Zainaba wa Aminata wa Suada, je, umemuona Zainab na Amina na Suad? Wengi hao wanakuwa ni hunna. Wanasema naam, ndio, raaituhunna, nimewaona wao. Swali namba moja, araaita tullaba aljududa, je, umewaona wanafunzi wapya? Atulaba aljududa, wengi hao wanakuwa naam, raaituhum, ndio nimewaona wao. Au unaweza kukanusha la ma raaituhum, sijawaona. Ma raaituhum. Namba mbili, araaita almudirata wa ukhtaha wa bintaha, je, umemuona mudira mwenyekiti na dada yake na binti yake? Lakini wengi hao wanawake wengi walikuwa ni hunna. Kwa la, ndio, naam raaituhunna, ndio nimewaona wao, au la ma raaituhunna, sijawaona wao. Kwa swali hili namba 1 hapa mpaka namba 8 inshallah itakuwa ni kazi yako wewe. Utayajibu haya kwa dhamiri hizo, ukiweza kukubali naam raaituhum, naam, naam raaituhum, au kwa kukataa pia la ma raaituhu, la ma raaituhum. Ukijibu kwa yote inakuwa vizuri zaidi. Raaita tulaba aljududa, naam raaituhum, au la ma raaituhum. Utajibu yote haya kisha utatuma inbox kwa admini insha Allah. Namba 10, iqra almithalaini, soma mifano miwili. Thumma arbit, kisha unganisha baina kullin min aljumlataini, baina ya sentensi mbili, mustamilan, hali ya kutumia anna. Wala mnatambua anna, anna ya kuwa anna min akhawati inna, ni katika ndugu zake inna. Namba moja ameandika hapa huwa maridhun, yeye ni mgonjwa. Kisha mbele akaandika adhunnu annahu maridhun, nadhania kuwa yeye ni mgonjwa. Adhunnu annahu maridhun. Namba mbili, almudarrisu ma jaa, mwalimu hajaja. Almudarrisu ma jaa, mwalimu hajaja. Kisha mbele anasema adhunnu anna almudarrisa ma jaa, nadhania kuwa mwalimu hajaja. Kwa hapa ameweka kitendo adhunnu, kisha anataka utumie anna pamoja na hiyo sentence aliyokupatia. Namba moja, anta tabibun, wewe ni daktari. Anta tabibun, kwa itakuwa adhunnu annaka tabibun, nadhania kuwa wewe ni daktari. Namba mbili, huwa min al-Yaban, yeye ni kutokea Japan. Huko itakuwa adhunnu annahu min al-Yaban, nadhania kuwa yeye min al-Yaban, kutokea Japan. Namba tatu, hiya maridhatun, hiyo utaijibu pia. Namba nne, hum tullabun, utajibu. Namba tano, anti jamaa. Namba sita, almaktabatu maftuhatun. Namba saba, alqahwatu baridatun. Namba nane, Muhammadan dhahaba ila Makkah. Hapa itakuwa adhunnu anna Muhammadan dhahaba ila Makkah. Fatimatu fil maktabati, antum mudarrisuna. Swali namba 11, iqra ma yali, soma kile kinachofuata. Kwa meka idadi hapa kuanzia 11 mpaka 20, lakini kinachohesabiwa ni cha kike. Kule mwanzo tulisema kinachohesabiwa cha kiume, hapa ni cha kike. Ihda asharata talibatan, ihda asharata talibatan, wanafunzi 11. Ithnata asharata talibatan, wanafunzi 12. Thalatha asharata talibatan, wanafunzi 13. Arbaa asharata talibatan, wanafunzi 14. Khamsa asharata talibatan, wanafunzi 15. Sita asharata talibatan, wanafunzi 16. Saba asharata talibatan, wanafunzi 17. Thamania asharata talibatan, wanafunzi 18. Tisa asharata talibatan, wanafunzi 19. 20 talibatan, wanafunzi 20. Na sasa namba 12 anasema hapo, iqra ma yali, soma kile kinachofuata. Thumma ktubhu, kisha andika, maa kitabati al-arqami al-waridati, pamoja na kuandika namba zilizokuja, fihi, katika hilo swali, bil hurufi, kwa herufi. Ameandika namba moja hapo, kam sinnuk, una miaka mingapi? Kam sinnuk, una miaka mingapi? Nasema sinni, ameweka miaka 19. Alafu mbele akaandika sana, sana tano ya kike. Kwa sinni 19 sanatan.
Umri wangu ni miaka 19. Sinni 19 sanatan. Kwa hiyo tisa inakuwa ni kiume, alafu asharata na sanatan vinaendana jinsia. Kama ni 18, sinni 18 sanatan, miaka 18. Lakini pia mtu anaweza kuuliza kam umruk, una miaka mingapi? Kwa hiyo kam umruk, kam sinnuk, bimaana wahidin, kwa maana moja. Namba mbili, qara'na, tumesoma kurasa 14, ameweka hapa kurasa 14. Kwa utasema kurasa ni safhatan, ya kike. Sasa qara'na 14 safhatan, tumesoma kurasa 14 min hadha alkitab, katika hiki kitabu. Namba tatu, fi hadhihi alhafilati, katika hili basi. Fi hadhihi alhafilati, katika hili basi kuna idadi ya 18 rakiban. Rakiban ni mudhakkar kiume, kwa itakuwa 18 rakiban, wapakiaji abiria 18 wa kiume. Wa khalfahum, na nyuma yao 15 rakibatan, kuna abiria 15 wa kike. Fi hadhihi alhafilati, katika hili basi 18 rakiban, wapakiaji 18 abiria wa kiume manake 18. Wa khalfahum, na nyuma yao 15 rakibatan, na abiria 15 wa kike. Namba 4, hadha funduqun saghir, hii ni hoteli ndogo. Fihi, kuna katika hiyo hoteli ndani yake vyumba 12, ameweka hapo ghurfatan. Kwa hiyo kwenye 12 idadi inakuwa sawa na kinachohesabiwa idadi sehemu zote inakuwa jinsia moja. Kwa hiyo itakuwa ni 12 ghurfatan faqat, kuna vyumba 12 tu. Namba tano, Uthman lahu, Uthman yeye ana 11 ibnan, watoto 11. Kwa hiyo itakuwa ni 11 ibnan, ana watoto 11. Wa 12 bintan, wa mabinti 12. 11 ibnan wa 12 bintan, watoto 12. Wa sita, ana hafidhtu, nimehifadhi mimi. Ana hafidhtu, mimi nimehifadhi, itakuwa ni 13 suratan, sura 13. Thalatha ya kiume, asharata na suratan vinalingana jinsia. Na saba, fi hadha almustashfa, katika hii hospitali 19 tabiban, daktari 19. 19 tabiban wa 17 tabibatan, madaktari wa kike 15. 19 tabiban wa 17 tabibatan, daktari wa kiume 19 na wa kike 17. Na nane, qara'na al-yawma, tumesoma hii leo 18 kalimatan jadidatan, maneno 18. Qara'na al-yawma, tumesoma hii leo 18. Qara'na al-yawma, tumesoma hii leo 18 maneno 18. 18 kalimatan jadidatan, maneno 18 mapya. Maliza. Hadha alqalam, hii kalamu bi ni kwa gharama yake, hiyo ameweka rubiyatan, rubia ni ya kike, kwa itakuwa ni bi 14 rubiyatan, kwa rupia 14. 14 rubiyatan. Na 10, fi hadhihi al-imarati, katika hili jengo, al-imara ni jengo. Fi hadhihi al-imarati, katika hili jengo nadhani ni ghorofa, ghorofa. 16 shaqqatan, kuna shaqqa ni apartment, apartment sehemu ile ambayo mtu mmoja anaishi. Fi hadhihi al-imarati, katika hili jengo, katika hili ghorofa, 16 shaqqatan, kuna apartment 16. Namba 11, fi hadha al-fasli, katika hili darasa, 20 talibatan, wanafunzi 20 wa kike. Fi hadha al-fasli 20 talibatan, kuna wanafunzi 20. Kisha anasema Sheikh, swali namba 13, uktub, andika. Uktub, andika. Al-a'dada, idadi, min ahadi ashara ila 20, kutoka 11 mpaka 20. Waj'al kullam min al-kalimat al-ati, najalia maneno yafuatayo, kila neno katika maneno yafuatayo tamyizan la, ndio tamyiz, ndio ndicho kitu kinachohesabiwa. Kwa hapa chini ametupatia kitabun, talibatun, daqiqatun, yaumun, sayyaratun, rajulun, sanatun, qaryatun na talibun. Utaanza na kitabun, kitabu utaanza kuna 1 mpaka 20. Utaanza 11 kitaban, 12 kitaban, 13 kitaban, 14 kitaban mpaka 20 kitaban. Utakuja taliban, talibatan, hii ni ya kike. Utaanza 11 talibatan, 12 talibatan, 13 talibatan mpaka 20 talibatan. Hivi hivyo daqiqatun, dakika, yaumun, siku, sayaratun, gari, rajulun, mtu, Sanatun mwaka, qaryatun kijiji, talibun mwanafunzi. Kwa hiyo fanya hii kazi kisha tuma inbox kwa admin ili apitie. Na katika vitu ambavyo ni vigumu kukaa bila ya kufanya kazi ni namba. Namba ni ngumu sana. Kwa hiyo hata sisi ambao ni wavivu wa kufanya mazoezi, zoezi hili jitahidi ufanye. Fanya kisha tuma inbox kwa admin. Utapata changamoto of course, kwa sababu ndio mwanzo, mwanzo ni mgumu, lakini hauwezi kuwa bora bila kupitia huo ugumu. Kwa hiyo utakapoepuka leo ndivyo ambapo utabaki hapo hapo ulipo, hutaweza kufahamu hizi namba. Naam. Unaweza ukafanya kwa admin ili upate mrejesho, au mwenyewe ukafanya kwa namna yako, lakini muhimu ni kufanya haya maswali, fanya haya maswali usiyapite. Kisha namba 14 anasema iqra al-mithala, soma mfano, thumma mla al-faragha, kisha jaza sehemu zilizo wazi, fima yali, katika kile kinachofuata, ala khirarihi, kwa mfano wake huo huo. Kwa hapa ametupatia majina haya, majina yale ambayo ni mamnua min sarfi. Hamilun jawanu, hamil mwenye njaa, jawanu. Kisha mbele akaandika at-tullabu, hawa ni wengi sasa. Tullabu jiyaun, wanafunzi ni wenye njaa, jiyaun. Maryamu jawaa, Maryam ni mwenye njaa, jawaa. Mbele akaandika at-talibatu jiyaun, wakiwa wengi, wanafunzi ni wenye njaa. Utafanya hivi hivi. Namba moja hapa ameandika Khalidun atshanu, Khalid ni mwenye kiu. Wakiwa ni wengi utasema arrijalu, wanaume wengi, itashun ni wenye kiu, au at-tullabu itashun, au al-auladu itashun, al-mudarrisuna itashun, mfano hivyo. Kwa mwanamke itakuwa ni Khadijatu atusha, Khadija ni mwenye kiu, Khadijatu atusha. Wakiwa wengi utasema at-talibatu itashun, au al-ummahatu, akina mama, al-ummahatu itashun ni wenye kiu. Namba mbili, Ibrahimu shab'anu, Ibrahim shab'an, Ibrahim ni mwenye shibe, ameshiba. Wakiwa wengi sema ar-rijalu shiba'un, ar-rijalu shiba'un, wanaume ni wenye njaa. Au kasema at-tullabu shiba'un, wanafunzi ni wenye njaa. Kwa mwanamke itakuwa ni Laila shab'a, Laila ni mwenye shibe, ameshiba, Laila shab'a. Wakiwa wengi nasema Laila wa Halimatu wa Khadijatu shiba'un, ni wenye shibe, hunna shiba'un, wao ni wenye shibe. Namba tatu, almudarrisu ghadbanu, mwalimu ni mwenye hasira, ghadab. Wakiwa wengi almudarrisuna ghidabun, walimu ni wenye hasira. Kwa mwanamke almudarrisatu ghadba, mwalimu wa kike mwenye hasira, almudarrisatu ghadba. Wakiwa wengi almudarrisatu ghidabun, ghidabun, walimu wengi ni wenye hasira. Almuslimatu ghidabun, alummahatu ghidabun, na mama ni wenye hasira. Bana Yusufu kaslanu, Yusuf ni mvivu. Akaandika mbele kwa wingi wake, kaslanu wingi wake inakuwa kusala. Tunasema at-tullabu kusala, wanafunzi ni wavivu, tullabu kusala. Au kasema al-auladu kusala, watoto ni wavivu. Kisha mbele kwa mwanamke Mariamu inakuwa ni kasla, kasla. Na Mariamu kasla, wakiwa wengi Mariamu wa Fatimatu wa Aishatu kusala, ni wavivu. Taamal ma yali, zingatia kile kinachokuja. Lima, kwa maana ya kwa nini, lima, why. Kusema sawa sana kuandika limadha, limadha, lakini pia tuliona nyuma kule ni sawa sawa kuandika lima, kaika ha mwishoni, lima ha inakuwa na sukuni. Lima kharajta min alfasli, kwa nini umetoka darasani? Lima kharajta min alfasli, akharajta min alfasli, je umetoka darasani? Naam, ndio. Lima, kwa nini? Lima darabta hadha alwalad, lima darabta hadha alwalad, kwa nini umempiga huyu mtoto? Adharabta hadha alwalad, je umempiga huyu mtoto? Naam. Lima au limadha, lima, lima darabtahu, kwa nini umempiga? Lima darabtahu. Namba 16, uktub al-asma al-atiyat, andika majina yafuatayo. Majruratan, yakiwa na jari kwa maana yakiwa na kasra, wa mansubatan, na yakiwa na nasb kwa maana yakiwa na fatha. Kwa hiyo itakuwa na kasra ikiwa imetanguliwa na sababu ya majina hayo kuwa na kasra, aidha herufi kutia kasra au ni mudhafu na mudhafu ilayhi, na itakuwa na fatha ikiwa ni maf'ul bihi, mtendwa. Akaandika al-marfu'u, al-majruru, al-mansubu. Al-marfu'u akaandika kitabun, kisha mbele majruru, al-majruru kitabin kwa kasra, kisha al-mansubu kitaban kwa fatha. Naam. Kwa kitabun dhamma, majruru kitabin, mansub kitaban kwa fatha.
Akaandika hapo Hamidun, hii ni marfuu ina dhamma. Hamidun. Ikisema utungie sentensi Hamidun fil masjid. Hamidun jina ambalo ni marfuu lina dhamma. Ikiwa majruri itakuwa ni Hamidin, Hamidin. Mfano sema hadhihi sa'atu Hamidin, hii ni saa ya Hamid, Hamidin kwa jari ina kasra. Kwa hiyo hadhihi sa'atu Hamidin, hii ni saa ya Hamid. Akasema raaitu Hamidan, nimemwona Hamid. Raaitu Hamidan, Hamidan ni mansubi na fatha. Khalidun ina dhamma, ikiwa na kasra itakuwa Khalidin, na fatha inakuwa ni Khalidan, Khalidun, Khalidin, Khalidan. Baitun, baitin, baitan. Rajulun, rajulin, rajulan kwa fatha. Mbele pia sayaratun, sayaratin, sayaratan. Sa'atun vya ibni vya kike, sa'atun, sa'atin, sa'atan. Mikwatun pasi, mikwatun, mikwatin, mikwatan. Saburatun, saburatin, saburatan. Madrasatun, madrasatin, madrasatan. Na ni vizuri kuzitungia sentensi kwa sababu unakuwa unafanya kazi yale ambayo tunasoma, pia unaboresha hata wewe uwezo wako kufikiria na kuzungumza Kiarabu. Kwa kila neno hapa ni bora, inapendeza ukalitungia sentensi likiwa na dhamma hilo neno, likiwa na kasra, likiwa na fatha. Kwa mfano sayaratun, sayaratun, sayaratan. Nasema hadhihi sayaratun jamilatun, hapa ina dhamma. Sayaratun jamilatun, hadhihi sayaratun jamilatun, jamilatun. Na sehemu ya pili ikiwa na kasra nasema alkitabu fi sayarati, ingawa ina alif na lam, fi sayarati, kitabu kiko kwenye gari, au alhatifu fi sayara. No. Sayaratan, raaitu sayaratan, nimeliona gari, raaitu. Na mfano hivi. Namba 17, taamal ma yali, zingatia kile kinachokuja. Hati ya Ahmad, lete ewe Ahmad, hati lete. Kisha wengi ni kwa hatu ya ikhwan, leteni enyi ndugu, hatu leteni. Ikiwa ni mwanamke, hati lete, ya Suadu, ewe Suad, hati ya Suad. Ukiwa na wanawake wengi, hatina ya akhawat, leteni enyi wadada, hatina ya akhawat. Kwa neno la kutumia hili, upo na kaka yako pale, unachukua simu yako, hati ya akhi, lete simu yangu, hati, mfano hivi. Na dada yako mdogo, hati ya ukhti, lete dadangu, mfano hivi. Namba 18, uktub al-ayat al-khamsa, andika aya tano al-ula za mwanzo, min surati ar-Rahman, katika surati ar-Rahman, wa surati al-Hadid, na surati al-Hadid, surati an-Naba, na surati an-Naba. Aya tano tano tano. Kwa hiyo watu waandike, na mimi nitaandika zangu, nitatuma chini, mtaziona inshallah. Alkalimatu aljadidatu, maneno mapya. Majallatun, wingi wake majallatun, majarida, majarida. Rakibun, mwenye kupanda, au inakuwa maana ya abiria, wingi wake rukabun, abiria. Shaqqatun, apartment, shaqqatun, wingi wake shuqaqun, apartments zikiwa nyingi. Imaratun ni jengo, imaratun jengo, wingi wake amairu, majengo. Sinnun, umri, sinnun umri, ingawa neno sinnun pia inakuja kwa maana ya jino. Sinnun jino moja, ikiwa mengi asnanun, meno mengi. Sinnun asnan. Ama kwenye umri, umri kama umri inatoka kama sinnuk, una miaka mingapi? Kama sinnuk, ni upi umri wako? Na kwa sinnun asnanun ni jino kwa meno, jino moja, asnanun meno. Kalimatun neno moja, kalimatun maneno mengi. Suratun sura, sura ya Qur'an. Suwarun ndio suwarun. Jaa amekuja, jaa Hamidun amekuja, Hamidun. Jaa Hamidun fi sabah, amekuja Hamid asubuhi. Kawa amenyosha, kawa amenyosha. Mpaka hapa somo la sita linakuwa limeisha. Kwa tutaingia somo la saba insha Allah. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.